Ila kuna makosa wanawake wayafanya, alafu wanakuja kulalamika. Utamsikia mke akwambia, "Ustadh, mimi mume wangu haniangalii sasa mwezi wa tatu." Utamuuliza swala, uko wapi? Ah, mimi nakuja kwetu. Sasa nataka mume, yani huu mume alioa alete parseli? Mimi nawaambia wanawake neno moja, na kama kuna mtu atakata hizi zipindi akikata hizi. Mimi naambia wanawake neno moja, wewe kosana na mumeo, lakini usitoke nyumbani, fanya bidii maadamu hakupigi. Unajua masala akiwa mume yuwapiga, haya masala mengine, masala ni mengine. Na mimi nasema siku zote, mwanamke mume wako akikuinulia mkono usiombe tena maslahi. Usiombe maslahi kwa mume anayepiga. Mwanamke usiombe maslahi hati kusuluhishwa na mume apiga, atakupiga tena. Wallahi atakupiga tena. Siku moja mimi nimefanya kesi hii. Mimi nikamwambia nenda kwa kadhi, akaenda kadhi akamwambia leta ushahidi, akaweka simu akaitegesha. Manake mume mwenye lake hawati, mume akia makofi, mume akia makofi. Kweli ukapatikana ushahidi, wakatolewa talaka. Tumeketi kama siku miezi 8 7 yao, akanipigia simu yeye yule mwanamke, mimi sijui, akaniambia ustadhi, wanikumbuka mimi? Nani? Hebu nikumbushe. Mimi ni yule nilokushtakia sijui kadhaa kadhaa. Nimekukumbuka. Yule mume wangu maskini yeye ni raya ataka kurudi. Mimi nikamwambia na wewe umetamani kupigwa? Ah, ustadhi mbona unaniambia hivyo? Ah, mimi ni suala tu nimekuuliza. Ah, ustadhi ameniambia ametubu. Kamwambia siamuona mume wa kutubu na kupiga. Akanambia ustadhi, kamwambia bismillah, si ataka kukuoa tena. Naenda kaolewa. Umetamani makofi. Kisha amekuwa kunipigia tena simu baada kama wiki tatu, akanambia ustadhi, ni kweli. Ni kweli? Akanambia amenitia kwa makofi. Kamwambia wewe mwenyewe ulikuwa umetamani? Sijaona mume anayepiga akawacha kupiga. Sasa ikiwa mume hakupigi, sikiza vizuri wanawake, ikiwa mume hakupigi usitoke nyumbani. Kwa nini usitoke nyumbani? Kwa sababu ukiwa ndani ya nyumba yeye ni lazima afanye nini? Akuangalie. Lakini ukitoka chakula kimeruka. Sasa wewe usianze haniangalii sasa mwezi wa tatu. Suala fupi tu, uko wapi wewe? Ah, mimi narudi kwetu. Sasa watakuangalia vipi kwenu? Yaani mimi wewe umetoka nyumbani kwangu kisha nikuletea chakula huko huko kwenu, nina wazimu sana. Kwani ulisikia mimi hufanya sadaka kupekea watu chakula? Sifanyi delivery mimi. Wataka keti hapa nikuletee. Masala mimi na wewe twalala mbalimbali, hayo masala mengine, lakini maadamu uko hapa.